Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Jai Online TV, ni kukaribishe na hatimaye tumefika pale ambapo tuliagizwa. Ni moja kati ya safari ndefu ambayo tumeifunga kutoka Mlandege mjini Zanzibar hadi Fuoni Morocco, na tulipoagizwa ni Balloon English Medium School. Hatimaye tumefika, tumekuja hapa kukutana na moja kati ya wanasaikolojia anayefahamika kwa jina la Ramazan Mohamed Hassan. Bila shaka kuna kitu muhimu na adhimu ambacho mtazamaji wa Jai Online TV tumekuandalia kwa siku ya leo. Ni kitu gani hicho? Ongozana nami hadi tufike, halafu tutakufahamisha na kukujuza ni kitu gani hicho. Hatimaye tumefika moja kwa moja kwa mwanasaikolojia wetu, na siku ya leo kitu ambacho tumekipanga ama kukiandaa na tunafahamu ama tunahitaji kukielewa ni utegemezi. Kuna tatizo hili la utegemezi, lakini atatuambia kitaalamu hili linaitwaje. Lakini pia tatizo ni moja kati ya tatizo sugu kabisa, tatizo la utegemezi. Labda huwezi kwenda sehemu fulani mpaka ukutane na fulani, huwezi kufanya kitu fulani mpaka ukutane na fulani, huwezi kula wakati mwingine lazima ule na fulani. Hili ni tatizo, na moja kwa moja hapa mtazamaji wa Jai Online TV, mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Somad bin Osman. Nikusiwe nasi hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini hapo unapoona chini unaweza kusubscribe, lakini pia kushare, kulike, lakini pia kucomment kwa kile ambacho kitachukua nafasi hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wakati huu, habari za majukumu.
Habari nzuri, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kama alivyopangwa. Kwa hiyo tunashukuru na pia tunafurahi kwa ujio wenu. Asante.
Naam, asante sana. Kilichotutoa hadi kufika hapa ni tatizo hili la utegemezi. Bila shaka limekuwa ni tatizo moja kati ya tatizo sugu kabisa, wafanyakazi, walimu, hata watu wa kawaida limekuwa likiwakabili. Labda kwanza kitaalamu hili tatizo la utegemezi linaitwaje?
Haya, asante sana. Tatizo hili tunaita kama ni social loafing, ambapo ni tatizo la utegemezi. Kuna profesa mtaalam huyu anaitwa Dr. Marks, mwaka 1890 aligundua hili tatizo na alifanya research yake, akaona kwamba watu wengi zaidi wakiwa katika kikundi cha watu au wakiwa pengine watu wawili, mmojawapo anakuwa anapata hili tatizo la utegemezi. Anakuwa hawezi kufanya jambo yeye mwenyewe kama yeye, hawezi kujiamini, anakuwa anategemea yule mtu au anategemea pengine kile kitu. Kwa hiyo social loafing ni mtu kitendo cha kupunguza ule uwezo wake wa pengine wa kutoa maamuzi, uwezo wake wa kufanya kazi, uwezo wake wa kufanya mambo yakenda kama anavyotakiwa. Badala yake ule uwezo wake anakuwa nguvu zile zake anakuwa anampa mtu mwingine. Unaweza kusikia mimi siwezi kula mpaka akuwepo mtu fulani. Kwa hiyo kikawaida kibinadamu mtu anaweza akala akawa yeye peke yake, lakini sasa ule uwezo wake yeye anakuwa anauondoa, anampa mtu mwingine. Mwingine anaweza akasema siwezi nikaenda safari mpaka kuwepo mtu mwingine. Kwa hiyo hali hii ya utegemezi, kutegemeana, kwanza tuangalie katika maisha ya kawaida ni kitu kizuri, na katika jamii kama binadamu mtu huwezi ukafanya kazi peke yako, lazima ushirikiane na watu, lazima utegemee pengine jamii fulani, pengine kikundi, taasisi au jumuiya. Lakini inafikia hatua kwamba huu tegemezi pia una mipaka. Tunasema kitu chochote kikizidi inakuwa ndio hatarishi. Kwa hiyo social loafing unakuta mtu ni hali ya kutegemea kupita kiasi, hali iliyopitiliza, mpaka tunasema kwamba hali ambayo haileti picha nzuri. Kwa hiyo hapa tukiangalia utegemezi unatakiwa uwe na mipaka. Unajua nashirikiana na watu na mimi natoa mchango fulani, lakini na mimi niweze kujisimamia. Kwa hiyo mtu akiondoa uwezo wake kuweza kujisimamia yeye mwenyewe, hata kama ni changamoto ndogo, anasema subiri nimuulize mtu fulani ndo nitakujibu, kila kitu ikawa ni kawaida yake. Kwa hiyo hiyo nasema ni hali ya utegemezi.
Naam, bila shaka umemsikia na kumfahamu vizuri kabisa mtaalamu wetu. Ametuelezea tatizo la utegemezi ni nini, na ule utegemezi wa kupita kiasi. Bila shaka hata wewe pengine unayetuangalia una tabia kama hiyo ya kutegemea hadi kupita kiasi. Hivyo leo tunakufahamisha, lakini jua hilo ni tatizo, lakini pia tutakueleza moja kati ya mbinu ambazo utazichukua ili kuondokana na tatizo hilo. Labda sababu hasa ni nini? Pengine inawezekana mtu hajui. Wakati mwingine tulikuwa tunaenda mbali, tunasema mtu labda huyu ni mvivu, hawezi kufanya kitu mpaka pawepo na mtu mwingine.
Haya, asante sana. Sababu ambazo zinapelekea hizo, unakuta muda mwingi ni ile hali ya mtu kuto kujiamini. Unakuta mtu anakosa hali ya kujiamini yeye mwenyewe. Tunasema mtu anakuwa na low self esteem. Anahisi kwamba mimi nikifanya jambo hili bila kuweko mtu fulani.
Ndio.
Okay, mtu anahisi kwamba nikifanya jambo hili bila ya kuwepo mtu fulani, manake jambo hili halitofanikiwa, jambo hili litafeli. Anahisi mimi nikienda safari fulani, hata wengine wanafikia hatua anasema mimi nikienda dukani nitauziwa bei ghali, lazima nimpate mtu fulani niende naye, kitu nitakipata bei rahisi. Huyo ukiangalia kiuhalisia kitu kile muda mwingine sio kweli. Mtu pengine kutoka nyumbani, pengine kwenda sehemu, kwa huko binadamu unatakiwa ujenge hali ya uwezo kujiamini, kwa sababu itafikia hatua katika maisha unatakiwa ufanye maamuzi wewe kama wewe. Kuna sehemu nyingine hutoweza kuingia na mtu, pengine mtu unasoma naye, lakini nafikia hatua huyu mtu mtaachana. Au pengine mko naye kwenye mahusiano, kwenye ndoa, ikitokea huyu mtu amefariki, wewe utakuchukuliaje hii hatua? Kwa hiyo unatakiwa tutegemeane, lakini kuliko kupitiliza. Kwa hiyo hali za kujiamini, mtu anatakiwa ajiamini yeye. Ukiona mwenzako kafanya hivi, ujiamini na mimi naweza nikafanya hili jambo. Lakini jambo jingine tunasema hali ya utegemezi, tunasema kwamba ukiachana na tatizo la mtu kutokujiamini, tunasema mazingira yanapelekea kitu kile. Unakuta mtu pengine kutoka mazingira ya sehemu moja kwenda katika mazingira mengine, pengine ametoka kijijini au tunasema shamba, amekuja mjini. Kwa hiyo mazingira kubadilika kule kwa mazingira, ametoka skuli ameingia chuoni, amekutana na marafiki. Kwa hiyo anahisi kwamba mazingira, watu waliokutana nao, anahisi kwamba ndo anajua vitu vingi, pengine yeye hajijui chochote. Narudi kule kule, mtu anakuwa na ile hali ya kuto kujikubali. Kuna kujiamini na kuto kujikubali. Anahisi mimi hapa ili nifanikiwe lazima niwe na mtu huyu, lakini binadamu ana tabia ya kubadilika. Kwa hiyo ukisema mimi nikae na huyu mtu, na mtu akishakujua, na unakuta mtu mwingine anateseka kwenye mahusiano, anateseka katika urafiki, lakini anaumia, hawezi kujiondoa pale kwa sababu kwamba ye mwenyewe amejenga ile hali ya kutegemea. Kwa hiyo mazingira anapelekea mtu kuwa na hali ya utegemezi. Lakini tatizo jingine ni tatizo la mtu kukosa hamasa yeye mwenyewe. Tatizo la kukosa hamasa, pengine ni mfanyakazi au ni mwanafunzi, anakuwa hana hamasa na kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo inafikia hatua kwamba pengine anaweza kumuuliza rafiki yake, leo naenda skuli, anamwambia mimi siendi. Kwa hiyo anaona na mimi kuna haja gani ya kwenda? Kwa hiyo kumbe pale hafanyi lile jambo kwa ajili yake, anakuwa hana hamasa lile jambo, kwa anafanya vile vitu kwa ajili ya mtu fulani. Au unaweza kumuuliza mtu, kwa nini hujafanya kazi hii? Mbona mtu fulani hajafanya? Kwa hiyo huyu mtu hafanyi mpaka afanye yeye. Kwa hiyo yeye anakuwa anakosa hamasa lile jambo, aone watu wamefanya na yeye ndipo na yeye afanye. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea hii ni malezi pia. Tatizo la malezi inapelekea hali ya mtu kuwa tegemezi. Unaweza kukuta mzazi ana mtoto wake ana miaka 10, ana miaka 7, 8, mtoto anaweza kujielezea, lakini akifika hospitalini tu kwa daktari, daktari anauliza, naomba kujielezea hapa, jina lake ni nani? Kwa hiyo mzazi anajibu yeye baada ya kujibu yule mtoto. Pengine mtoto kwa hali aliyokuwa nayo anaweza kujitambulisha jina lake, umri wake. Kwa hiyo hali kama zile malezi aliyolelewa, pengine mtoto anaamini kwamba mimi siwezi kujielezea, mimi siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wazazi pia inatakiwa hatua, manake tuwajengee watoto uwezo wa kujiamini. Tusiwape kwamba muda wote mtoto ategemee. Wengine hata kufua, mtoto ana miaka 15 bado anafuliwa, malezi aliolelewa. Pengine mtoto haruhusiwi kutoka hata nje peke yake, pengine ana miaka 15, 16, lazima afuatanishwe na mtu. Kwa hiyo hali kama ile inakuwa inapelekea hali ya utegemezi. Lakini chengine, hali ya utegemezi inatokana na matukio yaliyopita, matukio yaliyoleta athari kwa mtu. Kwa mfano, huyu mtu toka mdogo pengine amezoea yeye kukaa na kaka, pengine ni jinsia ya kike amezoea kukaa na kaka yake, au jinsia ya kiume amezoea kukaa na dada yake. Kwa hiyo kila sehemu anachokifanya kitu anamshirikisha yule mtu, au pengine sehemu mtu ameenda lazima awe na rafiki pengine muda wote ule. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba kama tulivyosema, ule uwezo wake anakuwa anamwachia yule mtu. Anahisi kama akiondoka mtu fulani, kama sijakamilika hivi, pengine mtu anaumwa, mwenzake yule aliyozoea kumtegemea kipindi kile, au pengine unafikia wengine mtu amefariki. Kwa hiyo akifariki mtu yule, na yeye mtu yule anaweza hata na yeye akafariki pia.
Kwa sababu anahisi kwamba dunia ni huyu mtu. Kwa hiyo hata katika vitabu vya dini manake vinatuelekeza kwamba mtu hatakiwi kumtegemea binadamu, mtu amtegemee Mungu. Kutegemeana ni kusaidiana, kushirikiana, lakini sio ile kutegemea kupita kiasi, kwa sababu huwezi jua binadamu, jambo lolote linaweza likatokezea. Mtu anaweza akapata maradhi, anaweza akapata kifo, anaweza akapata safari. Kwa hiyo hali ya kutegemea manake zaidi ni mtu akili yake anavyoiweka. Mtu akili yake anavyoiweka, akiona kwamba mimi siwezi kufanikiwa bila mtu fulani, manake na hisia zake zitakuja vile vile na tabia zake zitakuja vile vile. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu wengine kuwa tegemezi. Lakini sababu ya nyingine ni kipato. Sababu nyingine ni kipato. Kuna watu wengine wanategemea kutokana na mtu ni kipato chake, pengine ni maskini, anaweza akashawishika kuwa tegemezi, kumtegemea mtu kutokana na yeye anajiona hana pesa. Pengine anaweza kufanya kazi lakini hawezi kufanya kazi, anajua mtu fulani si yupo, anipatie hizi pesa. Na kuna tafiti ambazo zimefanywa na Funscope mwaka 2023 ambapo gazeti hili la Mwananchi liliripoti.
Ndio.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.